Salama yao maanake pesa hii ipatikane. Bwana kiongozi, 150,000 aliyotuma jamaa hii hapa, lakini sipatikana maanake leo wao na mgeni wao wanaenda nyumbani.
Albadili, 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 Albadili.
Mzee. Naam, hapana, sio kama napiga na kata, bali ni mtandao unasumbua. Ah, sawa sawa. Sasa mzee, hapa huku kambini kuna changamoto imetokea. Kuna msanii mwenzetu hapa ameibiwa kama 700,000 hivi. 700,000, 700,000, sio 7. Na wamewabana wasanii wote hapa kambini, kila mtu anasema hajachukua, hajachukua. Lakini sasa kuna jukumu aliyochukua director hapa. Amesema kwamba sijui amwite shehe aje kusoma ubadili ili mtu anyoshwe asubuhi tu huyu aliyechukua 700,000. Kwa hiyo director ndo akasema kwamba kila mtu ampigie mzazi wake. Hapa ameibiwa location, tulikuwa location. Kipindi tuna shoot huyo yake ndo akabebewa. Kwa hiyo ndo shehe hapa anatakiwa atumbukie aje hapa asome ubadili ili mtu anyoshwe asubuhi tu. Kwa hiyo sasa hapa kinachohitajika amesema kwamba kila mtu ampigie mzazi wake simu. Mzazi awe na majibu kamili kwamba mtu huko kuna ubadili nasoma ili ikitokea la kutokea mzazi asije akapata lawama. Kwa upande wangu mimi sijachukua kabisa, yani sijachukua kabisa mzee wangu. Yaani sijachukua kabisa, yani tunaishi fresh kabisa hivi. Basi sawa, haina shida. Haina shida, mimi sitakuwa na mashaka yote kwa sababu iko kitu sijakifanya mzee. Sawa, nashukuru. Lakini niendeleaje? Sawa sawa. Inshallah mzee. Haya.
Mama, habari za huko? Safi tu, kwema. Huko kwema, shikamoo. Sasa mama, hapa kambini kumetokea wizi wa pesa. Kuna mtu ameibiwa pesa zake 700,000. Kwa hiyo kiongozi amesema kila mmoja wetu ampigie simu mzazi wake amjulishe, kwa sababu wao wameamua wanataka kusema alibadi yeye mwizi apatikane, kwa sababu tumeuliza wote hapa kambini hakuna alokubali. Haka mimi sijaiba pesa ya mtu, ila tu nimekupigia nikujulishe ujue nini kinachoendelea huko kambini.
Ukweli umuweka mtu huru na uongo ni kukufuru. Tumwogope Mungu enyi jamia.
Twende. Kiongozi, watu wako hawapo. Wezi wakubwa nyinyi.
Meneja pamoja na kameramani wake. Sogea hapo kuone kiongozi. Mnamuona? Mnamjua? Huyu bwana anaitwa Banga. Yeye alikutana na uongozi wa Nyau Gang ukiwemo meneja pamoja na kamera. Akataka kujiunga na nyinyi, mkamtaje vigezo vyose, mkamwambia oh, inahitajika 150,000, mwenzenu kawatumia 50. Sasa mimi nilikuwa nasemaje viongozi? Meneja, kameramani, nilikuwa nasemaje? Nauliza tu kwamba ile 155,000 aliwatumia wenzenu kwa ajili ya kujiunga na iko wapi?
Sikia kiongozi, kwa brother sisi tunamjua, tulionana naye pale muda fulani. Sasa akatuambia kwamba anataka kujiunga na sisi, sisi tukamwambia 150,000, akasema atatutumia, akatutumia, lakini hata hivyo hela shetani kiongozi.
Mmebaki ngapi?
Tumebakiza shilingi 50,000. 100,000 yeye kwa mazingira tumeenda kuyafanya. Nunua nini hapa? Suruali. Huyu mwenzangu yeye hela sijui kaonga.
Umempa demu wako na
Sasa sema.
ngoja.
Sawa sawa. Askari, kamata hawa, peleka.
Amri ya mkuu haipingwi. Nafikiri kazi yangu unaielewa mkuu. Twende.
Na kama mna hebu achie time. Wenzako wale pale wananichekecha, mimi si wananiona mimi kiongozi wao nachekeaga. Inawezekana hii 150,000 hawajatumia. Wanafanya kuchekecha. Bwana kiongozi atasemaje pale? Wewe watumie 150,000 asubuhi tu. Hakuna hata mtu hapana anaweza kutumia 150,000 asubuhi, maana pesa hii wanayo. Sasa mnapowachekecha vile kurudi nyumbani, wanaenda kuchukua pesa hii wanatoa. Pole sana, usipende sana kuamini vijana, unataka ufikie uongozi. Maana namna hii mimi ningekukataa. Nikwambie bwana pesa hujatoa basi.
Asante sana kiongozi.
Ulishawahi kufanyaga sana huko way back?
Sasa kufanya lakini ndiko nipo mdogo mdogo tu.
Kwa hiyo hauna uzoefu.
Sina uzoefu.
Kwa hiyo maana yako wewe mkoje kujifunza.
Yaani kujifunza.
Samahani kiongozi. Hauna hata shilingi 15,000 hapo tuongezee kwenye hii 50,000 ndio upate 65.
Sina 500 kwa.
Hauna? Inabidi ujichekeche siku mbili hizi. Sawa? Kujiunga hapo wanaume 200,000. Wao wamekuchekecha tu ili utoe hela hii haraka.
Sawa, natoa.
Haya, ukapumzike sasa wewe.
Bwana Baza, sisi tumekuta hapa kiongozi wetu, tuko tunaomba utusaidie jambo.
Naam.
Kusema za kweli sisi ile hela hatujafanya hatujaitumia. Ila pale kiongozi tulimchekecha chekecha tu ili tuangalie atatujibu nini. Hata hivyo alivyotujibu wenyewe mwenyewe nimeona. Alipofikia huku pazito, sisi tupo tunakuomba bwana ukatuombea hata msamaha.
Bwana, unamsikia mwenzio anachokiongea? Kwa hiyo ni kweli kabisa pesa ipo, haijapungua hata 10.
Nayo kaka. Yote nayo. Hujatumia hata shilingi mia.
Sawa. Mimi nimewaelewa. Nimewaelewa na kama mjatumia jambo litakuwa jepesi kidogo. Inabidi mnitumie hiyo hela ili niweze kwenda nao.
Ndio.
Ili niweze kuwa na ushahidi kamili. Mnanielewa?
Ndio. Sawa kaka, tumekusikia. Ila kaka, hapo tunaomba tuongee na director, umwambiaje kwamba sisi hatuna ile 50,000 50,000 amesema tujazie, ila hatuna sababu. Sisi hapa akitufukuza tukienda shamba tutaenda kulima huko mabondeni huko, na si kulima hatutaki, tunataka ya sanaa, tunapenda ndio hatuna, yani hatuna. Tunajua kule shamba kule ukienda kijijini na kulima, ukienda utembee kubaki vile vya 50 50 utembee, si hatuna.
Sawa, kwa hilo msiwe na wasiwasi. Unaona bwana, kwa kuwa hiyo ni ipo yote keshi haijapungua. Mimi nitaenda nitamuelekeza vizuri. Huyu ni ndugu yangu. Kiachana na masuala ya kazi. Na imani ataelewa. Kikubwa tu zaidi hiyo pesa kama ipo nitumie kwanza.
Sawa.
Ili ninavyoenda kuzungumza naye na yeye aweze kuelewa. Maana nafikiri kazi yangu mimi mnaijua. Asije akaona mimi mna rushwa.
Basi sisi tunakutegemea wewe basi.
Okay, sawa. Sasa basi cha kuwasihi tu ndugu zangu. Masuala ya ajabu ajabu, uhuni, wizi mnatakiwa mwache. Mnafahamu kambi yetu na mambo mengi sana. Tutakuja kujisababishia matatizo siku mbili sio maisha magumu. Mtulie na kazi, fanyeni kilichowaleta. Sawa ndugu zangu. Basi sawa. Nafikiri tumeelewana. Baadaye.
Poa brother, poa kaka.
Sawa.
Huyu Jessica, mbona upo kichwa wazi? Mtandao uko ndani. Jamani, hivi
Unajua kama director ameenda kumpokea shehe. Naenda kuvaa. Na nyie wanaume, kama kuna mtu hajatia udhu, mkatie udhu kabisa. Alafu kama kuna mtu kavaa kaptula ambaye magoti yanaonekana, jitahidini mvae suruali. Si unajua anakuja nani shehe wa Pemba huko. Wenzetu wale wanajua kweli dini. Sasa nafika hapa mara magoti nje, tutakuwa tukileta nidhamu nzuri kwenye dini yetu.
Kwa maana yake ndio maana nikasema lazima nishushe kutoka Zanzibar.
Ndio shehe.
Wenyewe wanafikiri kwamba labda mimi ninawadanganya.
Hilo shehe, mimi kwangu hilo ni jambo dogo sana. Hilo jambo dogo sana.
Sawa sawa. Mimi nashukuru, mimi wenzako nashukuru sana. Jamani, huyu mnayemwona mbele yenu hapa ni shehe, lakini pia ni shemeji yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, natumai wote mnajua juu yangu leo hapa. Nimepigiwa simu na shemeji yangu hapa kutoka Zanzibar, nimeambiwa nije kufanya jambo zito na sio la masiala. Albadili. Albadili hii inaweza kukutoa uhai, na Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Sasa leo hii usije ukatoa uhai wako kwa kitu kidogo. Sawa sawa, mashe.
Naam.
Jambo hili ndio leo hapa linaweza likakutoa uhai wako au likakutia wanawazimu ukachituka na akili. Sawa sawa, mashe. Sasa tuingie katika jambo.
Mimi ningependa kujazia hapo hapo jambo hili jamani, si mzaa. Nilisema namtoa huyu bwana kutoka Zanzibar, huyu shemeji yangu jamani, vile vile, lakini shehe. Sasa mnaweza kumuona mdogo dogo hivi mkaona kama la jambo halitaendelea. Jamani, nawaoneni huruma. Ameshatoa watu kadhaa huyu, ana uzoefu wa kumgeuza mtu chizi taila huyu. Sasa nyinyi cheke cheke tu chini chini huku jamani, leo hapa anaweza kunyoshwa mtu hapa leo. Kwa hiyo shemeji, hapa tunaenda kulianza jambo.
Ndio.
Ehe, wote wameshaoga wako safi tu, twende tulianze jambo hapa. Si kila kitu safi
Hapa kila kitu safi. Sasa kuna ubani
Tumemwamadi swala la leo, tumesahau shehe, lakini si mbaya kwa sababu dukani si mbali sana. We pua ya naji nataka chukua pale, chukua pale, kimbia kachukue nani pua hiyo. Nimeshakukataza pua hiyo. Ngoja mgeni aondoke.
Jamani, umgengele mngana boda boda hapo nje.
Shehe wangu, dakika moja, chukueni watu wawili watatu.
Aliyomgonga kwanza amekimbia kwanza.
Ulifanikiwa kuangalia plate namba zake?
Ah, hamna, kwa sababu mimi nataka zangu na kujenga kwa nimeona ajali haraka sana.
Wekisisema ati wekisisema, inawezekana ikashikata moto.
Miwani yake hii hapa.
Mimi nilishamkataza miwani. Mtu unavaa miwani pua imetangulia mbele hivi, unaonaje? Inawezekana kavaa miwani lakini kuona mbele haoni, ndio maana kapamwa huyu. Kwa Sababu mtu mzima kupamwa si rahisi.
Huyu kama tunampeleka hospitali, tumpeleke hospitali za private. Maana tukipeleka serikali itakuwa changamoto kwetu, tutatumia gharama kubwa.
Ni kweli kiongozi, wanaweza asipate huduma kwa wakati.
Tumkimbizeni kwanza huko kwanza.
Shike kwa je.
Mtu kweli jamani, majanga kila siku, majanga kila siku. Mtu unafanya hivi, unapamwa pale kweli kama mtoto mdogo kweli jamani.
Baba, vipi huko mlikotoka?
Halo.
Halo?
Mama mwenye nyumba.
Kwanza kuna kitu nataka nikwambie. Samahani, kuna kitu nimesikia hapo nyumbani kwangu hapo kwamba imefanyika uwanja wa vita, kuna wengine wanavuta bangi, imekuwa tafrani. Mimi nyumba yangu nimejenga, sio ije kuwa uwanja wa vita, wala sifugi wavutaji bangi pale nyumbani. Umenielewa? Nachokitaka mimi babangu, nakupa siku 2 hapo nyumbani uwe umehama. Sitaki kusikia chochote zaidi ya kuhama.
Yani yani hivi.
Unanielewa?
Director. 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 Vipi? Vipi? Kulikoni kwema? Kulikoni?
Mbona mko
Wewe umetoka hospitali, umefika hapo umepigiwa simu na mama mwenye nyumba akasema tuhame, ndio umezimia.
mama nyumba akasema tuane?
Mama mwenye nyumba amesema tuhame. Sisi tumekuuliza vipi hali ya mgonjwa aliyoko hospitali, haujatujibu. Mama mwenye nyumba kapiga simu.
Mgonjwa gani?
Kisima sikapangwa na pikipiki.
Kisisima amepanga na pikipiki?
Ndio.
Mzarau mwiba mkuu watatende, wahenga hawakukosea. Si kwa ubaya tuyajenge mema tukiwa dunia. Usimfanyie baya mwenzako, kumbuka kuna leo na kesho, kumbuka kuna moto na pepo, ewe mwanadamu. Na si vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio jema ni baya, hata wakikufanyia mabaya mshukuru Manani. Sio vyema kulipa ubaya kwa ubaya, kwa Mungu sio njema ni mbaya, hata wakikufanyia mabaya mshukuru